Haki! Najua tuna hamu sana ya kumsikia zaidi Mheshimiwa Mansur. Tuna mikutano 45 kuanzia leo, mtasikia vimondo kila siku ya Mungu tukijaliwa. Naomba sasa kwanza mumpongeze Mheshimiwa Mansur kwa kazi kubwa aliyofanya kwa makofi mengi sana uwanjani hapa. Na Mheshimiwa Mazrui, njoo mkaribishe Maalim Seif aje ahutubie umma huu. Mheshimiwa Mazrui, karibu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Pepo! Pepo! NCCR! NCCR! Moto, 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 moto! Moto, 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 moto! Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Rais anangojea kuapishwa kabla tarehe 27 Oktoba mwaka 2015. Waheshimiwa viongozi wote walio meza kuu, naomba kuwatambua viongozi wote walio katika mashamiana, lakini zaidi Mheshimiwa Hassan Nasor Moyo, Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi na wote Wazanzibari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba kutoa fursa hii adhimu kumshukuru Allah kwa kujalia siku ya leo kuwa tumekuja hapa kwa salama na amani. Tusemeni alhamdulillah, na namuomba Allah tujalie tuondoke hapa sote kuelekea majumbani mwetu kwa salama na amani. Wazanzibari, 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 safari leo imeanza moja kwa moja mpaka tarehe 25 Oktoba. Hakuna kulala. Wimbi la mabadiliko lishafika. Usipigane na wimbi, litakuvunja vunja, litakuvuruga vuruga. Fata wimbi la mageuzi, fata wimbi la mabadiliko ili tuweze kushinda mwaka 2015 na wewe uwemo katika historia ya mabadiliko. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad yupo hapa. Naomba nyote mkae kitako kwa utulivu kabisa, mumsikilize mgombea urais wetu akupeni vitu. Usikose kuingiza kura yako kwa Maalim Seif. Ndio matumaini ya Zanzibari na ndio mageuzi yanapatikana Zanzibari. Maalim Seif Sharif Hamad, na kuomba kwa heshima kubwa kabisa uje uongee na umati huu uliomiminika hapa Kibanda Maiti leo. Karibu sana Maalim Seif.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki, wasioipenda haki, mko tayari kwa mabadiliko?
Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari kwa mabadiliko? Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Moyo, waheshimiwa viongozi wa kitaifa wa vyama vya UKAWA, waheshimiwa wananchi na wanachama, salamu alaikum. Mwazima, mko sawa? Mko sawa? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kufika hapa kwa wingi kama alivyotangaza Mheshimiwa Salim Bimani. Naamini kabisa tutaumaliza mkutano huu chini ya ulinzi wake Mwenyezi Mungu mtukufu inshallah, na sote tutarudi nyumbani tukiwa salama. Lakini pia nichukue nafasi hii niwashukuru na kuwapongeza viongozi na wanachama walioandaa mkutano huu. Nadhani mtakubaliana nami kwamba leo mazingira ni tofauti kuliko kila siku, au sio? Leo mkutano umepambika kabisa, ni mkutano maalum wa kuzindua nini? Kampeni. Naibu Katibu Mkuu na timu yako nakushukuru sana, asante sana. Lakini pia niwashukuru waliotupa burudani. Kwanza vijana wetu wa mguu mbele mguu nyuma, pamoja na Ustadh Sheikh Abdallah Isa kwa nyimbo yake ambayo ni murwa kabisa. Waheshimiwa, kama walivyosema wenzetu, leo tuko hapa kufungua kampeni. Muda nilionao ni mdogo sana, siwezi nikaeleza mambo ambayo yamo katika ilani ya uchaguzi ya CUF kwa urefu na kwa ukamilifu, lakini kwa sababu mikutano hii itaendelea, tutakuwa tukichambua kila sehemu ya ilani ili Wazanzibari waweze kutuelewa sawa sawa. La msingi niseme, Wazanzibari wote wana kiu, tena kiu kubwa ya kuona nchi yao Zanzibar imepata mamlaka kamili. Sawa sawa. Au nazua? Nazua. Ni kweli eh? Kila mmoja miongoni mwetu tuliopo na walioko nyumbani wote wanataka mamlaka kamili kwa nchi yetu. Sawa sawa. Walio madarakani sasa hivi, pamoja kwamba ni serikali ya umoja wa kitaifa, lakini anaongozwa na nani? Na CCM. Sawa sawa. Utashangaa mwananchi kwamba zimechukuliwa juhudi za kuleta tume ya Jaji Warioba wasikilize maoni ya wananchi, au sio? Wazanzibari nyie mlio wengi mlitaka muungano wa mkataba, au sio? Lakini kwa busara na hekima za tume wakaja katikati wakasema tupate muundo wa muungano wa serikali tatu. Sawa sawa. Nani aliyesaliti Rasimu ya katiba iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Nani kasaliti? Nani kasaliti? Hata wale ambao tuliwaona wako mbele watetea Zanzibar, walipofika Dodoma wote waliufyata. Sawa sawa, wote walini waliufyata, wakaandaa rasimu yao na wakaitupilia mbali rasimu ya Warioba ambayo ndiyo iliendana na maoni ya Tanzania. Sawa sawa, sawa sawa. Wakakubali kwamba Zanzibar iendelee kudhalilishwa. Sawa sawa. Wewe utashangaa kwamba kuna kitu kikubwa kama hichi. Tunawashauri wenzetu katika serikali, jamani, kama serikali tukaeni tujue msimamo wa serikali juu ya suala hili. Wao hawataki, wanakataa. Matokeo yake wamekwenda kuiuza Zanzibar. Sawa sawa. Na waahidini wananchi wa Zanzibar, mkinichagua kuwa rais wenu, inshallah swala mwanzo ambalo ndalendea mbio mpaka tufanikiwe, na nitashirikiana na Rais Lowassa kupata serikali ya muungano yenye serikali tatu, Zanzibar yenye mamlaka kamili, sawa sawa, Tanganyika yenye mamlaka kamili, sawa sawa, na serikali ndogo ya mambo machache yatatuunganisha pamoja, sawa sawa. Hilo na waahidi, hatuwezi kukubali kabisa kabisa. Tutairejesha rasimu ya Jaji Warioba, tutairejesha na kuomba Bunge la Katiba liifanyie kazi chini ya mwongozo wa Rais Lowassa na Rais Maalim Seif Sharif Hamad kabisa. Hilo la kwanza. La pili, kwamba nataka nikiwa rais wenu nitandike misingi ya utawala bora. Sawa sawa. Wananchi muishi katika nchi yenu bila ya woga, bila ya hofu. Sawa sawa. Mwende kifua mbele, mimi ni Mzanzibari katika nchi yangu na fahari na nchi yangu. Sawa sawa. Mambo ya watu kuvaa masoksi usoni wakapiga watu, mwisho wake tarehe 25 Oktoba inshallah, ndio mwisho wake kabisa kabisa. Siwezi kukubali kumuona Mzanzibari yoyote anadhalilishwa. Sawa sawa. Siwezi kukubali kabisa. Tutahakikisha kila mmoja utu wa mtu unaheshimiwa. Sawa sawa. Utu wa kila mmoja unaheshimiwa. Leo unashangaa kwamba nchi hii tunaambiwa ina rais, nchi hii ina baraza la wawakilishi, nchi hii ina mahakama, na mahakama kuu ya Zanzibar kwa uwezo na nguvu ni sawa sawa na mahakama kuu ya Tanzania bara. Sawa sawa. Leo viongozi walioko wenye amri katika nchi hii bila ya kutushauri sisi wenzao katika serikali waliamua mashehe wetu kuwapeleka bara. Sawa sawa. Mimi nasema nikiwa rais watarudi hapa Zanzibar wale. Sawa sawa. Watarudi. Kama wana makosa wamefanya watahukumiwa na mahakama za Zanzibar. Sawa sawa. Leo wamefanya Tanganyika ndiyo Guantanamo, watu wapelekwa kwenda kudhalilishwa. Sawa sawa. Inshallah munichague kwa rais, tuone haki inatendeka na hawa watarudi. Sawa sawa. Jengine ambalo na waahidi Wazanzibar ni kujenga uchumi imara, uchumi unaokua kwa kasi kubwa. Sawa sawa. Ile ndoto yangu ya kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika ya Mashariki bado iko pale pale kabisa kabisa.
Zanzibar tutaibadilisha hii iwe ni Singapore ya Afrika Mashariki. Sawa sawa. Tutaweza kuhakikisha tunajenga bandari ya kisasa, sio kwa maneno, lakini kwa vitendo. Sawa sawa. Tuliambiwa uwanja wa ndege Terminal 2 utafunguliwa kabla ya Oktoba. Juzi nilikuwa kutembelea mimi, naambiwa kwa Oktoba hakuna tamaa. Sawa sawa. Unasubiri Maalim Seif awe rais ausimamie ukamilike, tufungue nini uwanja wetu wa ndege wa Zanzibar. Na mimi nataka kuona kwamba uwanja ule unakuwa na cargo terminal, ili mizigo inakuja Zanzibar, Burundi, Rwanda, Zambia, wapi wanakuja kuchukua bidhaa zao hapa badala ya kwenda Dubai. Sawa sawa. Waje wachukue bidhaa zao hapa badala ya kwenda wapi? Dubai. Sawa sawa, waheshimiwa. Nasema kwamba najua vijana, kina mama na hata watu wazima wanaume, wana kila mmoja anadhilika, anataka kuona anajishughulisha na kazi yenye manufaa, au sio? Au sio? Kuna wajasiriamali wengi katika nchi yetu, lakini wanashindwa kwa sababu hawana mtaji. Sawa sawa. Serikali nitakayoiongoza mimi, tutafungua benki ya uwekezaji ya Wazanzibari, Zanzibar Investment Bank, ili kutoa mikopo na mitaji kwa vijana wetu, vijana wa jua kali. Sawa sawa. Vijana wale ambao watakaojishughulisha na uvuvi, sawa sawa, watakaojishughulisha na nini, na mambo ya kilimo, hiari yao. Benki ipo, watatoa mikopo, tena mikopo nafuu, masharti nafuu, kila mmoja atadumu kabisa, atamudu na hivyo kujiendeleza maisha yake. Sawa sawa. Mbali kuchukua hatua za kufungua uchumi, za kufungua biashara katika nchi yetu, za kuleta wawekezaji kuja kuwekeza, vijana mpate ajira. Sawa sawa. Vijana mpate nini? Ajira. Hakuna jambo ambalo mimi linaniuma kuliko kuona vijana wanarandaranda tu, hawana la kufanya katika nchi kama hii. Sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa uwezo, tukichukua serikali vijana mtapata ajira. Matumaini yangu nikimaliza muda wangu wa miaka 5 pawe hakuna Mzanzibari hana ajira inshallah, kabisa kabisa. Hakuna Mzanzibari hana ajira kabisa. Na inshallah, kwa sababu ni nia njema, mimi nina hakika Mwenyezi Mungu atatukubalia kabisa. Lakini pia ni dhamira yangu kuona kwamba suala la mafuta na gesi isiwe ni hadithi ya lele mama. Sawa sawa. Mimi na waahidini wa Zanzibar, katika serikali nitakayoiunda nitaunda wizara ya mafuta na gesi. Sawa sawa. Wizara ya mafuta na gesi ili ishughulikie mambo ya mafuta na mambo ya nini, ya gesi. Na katika siku 100 za utawala au uongozi wangu nitahakikisha kwamba sheria ishapatikana ya mafuta, sawa sawa, sera ya mafuta ishapatikana, na kwa hivyo tunaanza kuyapa makampuni leseni kuanza kuchimba mafuta au kutafuta mafuta na kuchimba katika nchi yetu ya Zanzibar. Sawa sawa. Haya mambo ya kuzungushwa kila siku basi. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, mengi ambayo nilikusudia kuyasema muda umemaliza, na sisi hatutaki kuvunja sheria za nchi, kwa sababu serikali yangu itakuwa serikali ya kusimamia sheria sawa sawa, ili sheria iwe ni msumeno kwa kila mtu. Hata rais akifanya makosa atashughulikiwa na sheria sawa sawa. Kwa hivyo nasema na waombeni Wazanzibari, munipe kura zenu zote sana. Pia namuombea Mheshimiwa Edward Ngonai Lowassa, mumpe kura zenu kwa serikali ya muungano ya Tanzania. Je, mtatupa kura zenu? Mtatupa kura zenu? Mikono juu kama mtatupa kura zenu. Asanteni sana, tutaonana Ijumaa inshallah.
Baba usijali, kura kushapewa, bado kuingia Ikulu tu.
Haki! Tunaomba jamani, tumesisitizana, tumekuja kwa salama, turudi salama, tuhakikishe kila mmoja analinda usalama wa mwenzake, tusiingizwe katika mitego barabarani huko. Tunataka tuhakikishe tunamaliza kampeni salama, tunampeleka Maalim Seif salama Ikulu tukijaliwa. Tunaomba mrudi salama nyumbani.
Asante, asante. Kwa tutulieni hapo hapo, tumsubiri mgeni rasmi naondoke. Wakati mgeni rasmi anaondoka, msiingie katikati ya uwanja, rudini hapo hapo, subirini. Walinzi, zima beni, zima beni yo. Brass band, zima beni, zima bendi, brass band. Msisogee pale, msisogee pale. Walinzi, hakikisheni watu hawasogei hapo.
Yule kule dada.